Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Yes guys, yes, good afternoon, good evening. Yes, good afternoon my people. Muko namna gani? Kwetu ni afternoon, sijui kwenu kama ni afternoon ama ni saa ngapi. Kuna mtu najua saidi anaelekea kudozi dozi. Yes, mafans, muko aje? Mkiniona hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipa siku ingine ya kuona leo na pia kuweza kuwasalimia nikiwa mzima. Hakuna pahali pananiuma, na kama vile guys mnajua kazi lazima, tulisema lazima iendelee na lazima tupige job, lazima tupige boka, si ndio? Yes my fans, mkiniona hapa nimeweza ku anyway, sijui kama ni poa ama niache ama mambo mingi, but I think it is good pia niweze kuambia kwamba tuko pahali pengine, pahali pengine. Niliona pale maadui wamejua sana, na hii studio staki watu wengi waijue. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wakati uko na maadui wanajua your tactics, wanajua place unaishi, pia ni poa unajaribu kurelocate. So msishangae ni kwa nini mwanze kuuliza kwani sini yako wapi? Yes, we are at a different place na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa this place, ndio? Yeah, another thing my fans, nilikuwa nataka kueleza ni kwamba nimeweza kutembelewa na wageni na wakaniambia, Senior Dave, mimi nataka nikuone. In fact sikuwa niingie kazi leo, lakini nikaona kuna haja ya kuingia kwa sababu kazi yetu inakuanga ni kusaidia na kusikiza yule mtu ambaye ako na shida. Hii simu nimeipata kwa mara mbili, mara tatu, nne, tano, mpaka nikajiuliza kwani kuna shida gani? Na wakati nimejaribu kumsikiza akaniambia ni poa tuonane kwa sababu ni kubaya. Na mimi nikasema kuna haja ya kuonana bila kamera. Nikaona ni poa, I just come and record kwa sababu hii maneno you guys you know, tuliipata na nyinyi, tuliiona na nyinyi, na hatuwezi tukasema hatukuiona na nyinyi na tuliiona na nyinyi. Na letu ni kusaidia, letu ni kusikiza na kuwa tayari kupeana advice ambayo inayofaa. Naongelea nani? Naongelea yule polisi ambaye KDF woman mwenye aliweza kunipigia simu akaniambia kwamba amefika kwa nyumba kapata bwanake na mwanaume mwingine. Na vile tulifika pale, najua mliona everything, na hivyo ndo mambo iko. So naomba tu mnipe wakati niweze kumsalimia. Naona amekuja na mtoto wake, tuweze kuwasikiza, na kama kuna vile sisi tunaweza tukafanya tuweze kumsaidia kwa hizo distress ako nazo, naona kama inaweza ikakuwa ni kitu ya maana sana. So guys, karibuni sana, make sure umepiga likes ili tuweze kuwasikiza, si ndio? Hello. Yes.
Poa.
Niko poa.
Uko poa?
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Na ukaribu feel at home. This is my studio. Kama vile unanijua ni Senior Dave. Naona bado umerebeka kurebeka. Eh? Mumefika salama?
Tumefika poa.
How is this place?
It looks nice.
It look nice. Okay. Yeah, lakini usiende kuambia anyone. Tunakaa hapa. Nisalimie. Hata mko mmenisalimia. Hi.
Poa.
Uko aje?
Uko poa.
Ulisema unaitwa?
Stacy.
Stacy. That's good. Karibu sana.
Asante.
Nimepata simu zako kutoka saa 8 ya usiku. Nikapata ingine saa 10 ya usiku ya asubuhi na hiyo ingine nikaipata saa 2. Mimi niko hapa. I'm sorry kwa kuwachelewesha.
Nilikuwa natoka mbali lakini nimefika.
Fanya poa.
Mambo iko namna gani?
Mambo si
Makarao walikuja. Ndio najua niliona wamekawia sana nikaona niende.
Makarao bado hawajakuja.
Oh, hawakukuja.
Hawakukuja hiyo time.
Na bado ule mtu ako pale mwenye
Yule mtu ako pale. Lakini leo zile mambo huyo mtoto amekuwa akiniambia zinasikitisha.
Maneno.
Kuna mambo mingi amekuwa akiniambia baada ya nyinyi kwenda.
Mambo kama gani?
Unaweza tuambia?
Yes, Stacy. Haujaenda shule bado? Ulisema uko grade?
5.
Grade 5. Uko grade 5, that is class 5. Okay. Mara ya mwisho kwenda shule ilikuwa lini?
Tangu mama ende.
Hujaienda shule? Hey.
Saa mi nilikuwa naambia mama jana kuna watu walikuwa saa si tulikuwa tumelala na tulikuwa tumelala hadi chini.
Yes.
Watu wakakuja kama wamevaa suti, wamevaa hadi tai, wakakuja wakasema mi ni mdogo siwezi weza kufanya kazi, na wakabeba huyo sistangu mkubwa wakaenda naye wakasema huyo ndio mzuri wa kufanya naye kazi. Sa wakaenda, mi nikamuuliza anaenda wapi, akaniambia atarudi.
Saa hiyo sister yako alikuwa grade?
6. Sa akaenda, mi nikamngoja, nikamngoja hakuwa narudi. Sa hivyo ndio tulishingi na baba.
So watu walikuja wakiwa wamevaa suti. Wakakuja, walikuja saa ngapi hivi? Mchana ama usiku?
Ilikuwa mchana mchana juu ndio tulikuwa tumeamka. Wakakuja wakasema sistangu ni mzuri wa kufanya kazi na hiyo kazi atapata pesa mingi.
Okay. Class 5, grade 6. Aha, kitu ingine ulikuwa unaambia mama?
Nilikuwa tu namwambia venye baba alikuwa ananiitaita, ananituma, anakuja kwa room yangu, anashinda akiniguzaguza.
Alikuwa anakuguza wapi?
Huku kwote na ananukia suruali zangu za ndani.
We. Inao ni baya sana. Mam, mlienda na mtoto wa hosi?
Tulienda na mtoto hospitali.
What were the result? What were the result?
Kutoa the results. Results zilitoka. Na ikawa mtoto alikuwa ni kama alikuwa amemtumia. Ni kama alikuwa amefanya mapenzi na mtoto. Hata si mara moja.
What are you saying? What are you saying bana? Hey.
Mtoto ni kama aliogopa hiyo wakati juu kulikuwa na kamera.
We. Kai. So daktari result zake zilitokaje? Result za daktari zimetokaje?
Zimetoka hivyo. Sasa ndo nilikutafuta unisaidie.
Ati umesema dada alikuwa anafanya nini?
Ananiguzaguza na ananukia suruali zangu za ndani.
Kuna kitu kingine ashai kufanya? Kitu gani?
Hadi kulala kwa kitanda yangu.
Alafu akilala?
Si ananiguzaguza.
Lakini hajai kufanyia kitu baya?
Ashai.
Alifanya nini?
Alikuwa ananiambia ati aache nilale hapa kwa kitanda yangu, alafu ananiguzaguza.
Ashai kutoa nguo zake ukiwa? Ashai toa nguo zake ukiwa?
Mm.
Wakati alitoa alifanya nini?
Hakuna.
Uko na hizo documents za daktari?
Niko nazo.
Okay. Ebu ambia watu vile your dad alikuwa anakufanyia. Sababu hata nimechanganyikiwa sasa.
Alikuwa anakuja kwa room yangu, ananishikashika, alafu ananukia suruali zangu za ndani. Alafu nikikataa alale kwa kitanda yangu anaanza kunigonga.
So alikuwa anakupiga?
Mm.
Okay. Na akikupiga hakuambia anakupiga kwa nini?
Mm.
Na mbona huku unaenda kuambia susu? Na niliona hapo ni karibu.
Si alikuwa ananikataza kuenda.
Na alikuwa anapika ama ni wewe ulikuwa unapika?
Mimi nilikuwa nafanya kila kitu.
Na anakuja anafanya, analeta wanaume huko?
Mm.
Alikuwa analeta wengi?
Mm.
Kila siku?
Eh, kila siku.
Kuna wanaume alikuwa analeta wanalala kwa kitanda yako?
Mm.
Unawajua majina? So mami, kuulize, umejaribu kwenda kuandika statement?
Nimeandikisha statement, lakini bado sijasaidika.
Ulienda kuandika statement ukaambiwaje?
Nilienda kuandikisha statement, nikaambiwa ningoje nitaitwa na sijaitwa bado.
Kazini umeripoti?
Nimeripoti pia huko.
Na wakati uliripoti walisema watakusaidia?
Pia wao walisema ningoje na bado nangoja simu zao na sijapata.
Bwanako alienda wapi?
Bwanangu tangu ile siku sijamuona. Lakini nilikuwa nataka unisaidie. Leo nimepata nikitafutwa na simu mingi tofauti. Ni kama yule jamaa nilimpiga risasi, ni kama alifariki. Sasa nilikuwa naona ni kama askari wananitafuta. Ndio maana nimetorokea huku kwako.
Unaona kama wanakutafuta kwa nini?
So, yule jamaa ni kama alikufa. Yule nilimpiga risasi.
We. So Hizo simu umepata wanasemaje?
Wananitumia tu message.
Hebu nione hizo message. Simu ulipeana kwa charging? Hebu mpe simu yake yenye ina charge.
Eh, ina charge.
Mpatie, angalia hapo kwa nini. Aha.
Wananiambia wananitafuta. Jana sikulala. Usiku sijalala vizuri. Leo nikaamuka mapema nikatoka.
Hebu nikuja na simu yangu ndio tuwapigie tusikie ni ya kina nani. Yes. Hebu saidia na simu. Message ni gani?
Hizi zote ni namba tofauti tofauti. Wakiniambia wasinipate. Na wakinipata itakuwa mwisho wangu.
To madam, my name is the area OCPD. Where are you? I need you to come and report a case. Stop hiding because you are going to get you where you are. Come, we are at your home. So hivi ndio wanakwambia? Huyu mwingine alikwambia anaitwa Officer Chelangat. Chelangat. Tupiga hii namba tusikie ni nani huyo. Juu inaweza kuwa hata hakuna shida.
Hello.
Hello.
Yes, wewe mama unasemaje? Nani huyo?
Unaongea na David.
Okay, Dave sema. Haraka haraka harakisha niko kazi nyingine.
Okay, kuna huyu mama nimeona umemtumia message.
Chap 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 eh.
Na according to vile umemtumia message,
Yes.
nimeona
Gani kwanza?
Hebu ongea naye.
Wewe madam, shida yako ni nini?
Hello.
Wewe kwanza hata wewe ni muuaji na unaongea hapo. Unasema nini? Nini mbaya?
Sikia venye anasema.
Nimekutafuta mara ngapi? Nimekuja hadi kwako.
Hey, mkubwa.
Unajificha wapi? Huyo mama anajificha wapi?
Nauliza kuna shida?
Kuna shida, lazima upatane na huyo mama rahisi sana tena haraka. Kuna information tumepata kutoka kwa sources kadhaa, yeye ndio ameua. Kuna mtu ameua sasa hivi, kuna mtu sasa hivi ameua. Lazima tupatane na yeye. Sasa hivi kujificha anajificha, na kama wewe unamsaidia umsaidie pia tunaenda kwa station. Failure to that, utapatana na sisi kama vile serikali itawafuata hadi mahali. So, otherwise tupatane, tuwe tunasaidiana sisi wote.
Yes.
Sio ati kujificha. Kama ni kujificha, hakuna mtu atasaidika. Nyinyi ndio mtakuwa on the wrong. Yes.
Kwani hujafungua nyumba wa mtoi?
Si, nilifunga tu.
Wewe ongea mama wewe. Nani huyo anaongea hapo? Nasema nini haraka haraka?
So unasema mko kwa nyumba yake ama?
Yes.
Sawa. So I think tufanyaje?
Sasa nilikuwa nataka unisaidie juu mimi sikuwa nataka kumuua, nilikuwa nataka haki ya mtoto wangu. Sikuwa nataka kumuua.
Okay.
Nilikuwa natafutia mtoto wangu haki.
Saizi ni gani? We. We, my people. Yeah. We. My fans, mnaona tufanyaje? We. Umeongea na mama? Mama anasemaje?
Wazazi wangu hawataki kuniona.
Kwa nini?
Wananiita muuaji. Walisema singemuua, ningempeleka kwanza kwa polisi.
We, sasa hii ni mambo gani na makarao? Na kazini?
Pia kazini niko nakaa tu na wasiwasi, naweza andikiwa barua kazi isimame anytime.
Hebu ongelesha the Republic of Kenya. The People Republic of Kenya, kwa sababu ni kama sasa mambo inaenda kuenda njia ingine. Talk to people.
Mimi nilikuwa tu nataka wanisaidie nitafute haki. Juu mambo ingine mtu atakangi nikuta, afanyangi nikutaka. Nilifanya juu ya hasira. Hata saa hii sijapata haki.
Nilikuwa natafuta haki.
So mi naona inafaa tuende, kwa sababu najua hata ukipotea, si unajua bado utatafutwa.
Ni kweli.
Tufike hapo kwa hiyo nyumba, maybe tuende tuelezee. Unaonaje?
Haina shida.
Bwanako wako?
Mwanangu sijampata tangu juzi, hatujaonana.
Unaweza mpigia simu?
Eh.
Hebu mpigie tusikie. Ni kama simu yako nimeipeana huko tena. Hebu mpigie simu. Hebu mwambie umtumie location akuje hapa. Maybe ama yeye ameshikwa.
Sijui.
Na kama una credit uniambie.
Namba ndio hii. Acha nikuwekee namba. Ndio hiyo namba yake. Ndio hiyo namba yake.
Mwambie kama, muulize kama ameshikwa. Tujue pahali pa kuanza.
Hello. Hello.
Niambie.
Hello, nakuuliza uko wapi?
Niko hapa nimeniacha kindani, yani nasumbuliwa na makarao aje.
Naweza kutumia location ukuje?
Location gani hiyo na venye nasumbuliwa huku na makarao? Hiyo ametumwa na nani?
Hello.
Eh.
Acha mimi nikuje.
Unakuja sasa hii?
Eh.
Nimelock milango hadi sitaki kufungua hapa.
Acha nikuje.
Sawa basi.
Ananiambia anasumbuliwa na makarao.
So itabidi tuache mtoto hapa. Tuende. So baby girl, si utakaa hapa, utapewa chakula. Elvis, si utaambia Mary ya ampe food.
Eh, hata kuna ile mchele iko.
Sawa, so wacha nijiandae, tufike hapo tusikie vile wanataka.
Sawa.
Si ndio?
Eh.
We, my people, it's not simple, but I know God is going to give us the way.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around.